Kwa maeneo ya Mwembe Yanga tukiwa tunapata burudani za Simba Sports Club, mnyama mkubwa Afrika, lakini pia tuko na wachambuzi mbalimbali hapa wa soka. Kuna Heavyweight tupo naye hapa Dr. Mo Mohamed, lakini pia tuko na mchungaji. Kwanza tunataka kuzungumza na ndugu yangu Dulla atueleze zaidi kwa umakini namna ya hii klabu bingwa iko vipi na kwa nini ndugu zetu wa Yanga wameweza kufeli kuelekea hatua ya kwenda robo finali. Eh bwana, vipi Dulla?
Kwema ndugu yangu, kama kawa.
Kama kawaida. Eh bwana, hebu tuelezee vizuri fakti za mpira maana tunakujua wewe ni Heavyweight.
Of course mara nyingi inapotokea scenario kama hizi wachambuzi huwa ndo wanaiponza Yanga.
Alafu umemsumbua Jeffrey.
Yaani asilimia kubwa, fuatilia. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Yanga walikuwa wanasema wakishinda wanaingia nafasi ya 5. Yanga walikuwa wanasema hivyo. Lakini kiuhalisia wametengeneza rekodi zingine mbovu ambazo wachambuzi huwezi ukawa unazisikia kwenye redio. Huwezi ukawa unazisikia kwenye redio. MC Alger toka anaanza kushiriki hatua ya makundi toka mwaka 2011, fuatilieni historia, hajawahi kushinda kwa score margin ya mabao 2-0. Umeelewa? Mara ya mwisho anashinda kwa margin ya mabao mawili. Kwa margin ya mabao mawili ni mwaka 2011 katika mchezo ambao ulifanyika Machi 16 mwaka 2011. Alishinda mabao 3-1 dhidi ya Esperance Sportive de Tunis mwaka 2011. Wanakuja tena kupata ushindi wa mabao mawili, margin ya mabao mawili katika mchezo dhidi ya Yanga. Katika miaka yote hii wanashiriki 2011, 18, 21, 25, hawajawahi kushinda kwa margin ya mabao mawili toka mwaka 2011, wanakuja kuupata tena dhidi ya Yanga. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba Yanga ameonyesha udhaifu mkubwa katika timu ambayo haishindi mabao mengi kwenye hatua ya group stage ya CAF Champions League. Hiyo ni CAF Champions League. Tunakuja kwa Al Hilal. Al Hilal amemfunga Yanga mabao 2-0. Fuatilieni katika msimamo wa Champions League safari hii. Al Hilal timu gani kaifunga mabao 2-0?
Haipo.
Mara ya mwisho Al Hilal anashinda kwa mabao 2-0. Mabao 2-0 ilikuwa mwaka 2023 katika mchezo ambao ulichezwa Machi 7 ya mwaka 2023 dhidi ya Coton Sports ya kina Che Malone. Ndio alishinda kwa mabao 2-0. Coton Sports alikuwa ndo underdog wa kundi, sinakumbuka. Kwa tafsiri hiyo nani underdog kwenye kundi hili?
Yanga.
Wachambuzi, mimi nataka waniambie wachambuzi, kivipi Yanga kwenye hili kundi ni favorite? Kivipi? Mimi niko tayari kwa hoja yoyote ambayo watu watatoa.
Na tunasikia ndugu yangu umemsumbua sana Jeffrey, mchambuzi wa kwa takwimu kali sana.
Mimi amenifuata ananipa vitisho. Mimi nataka anipe fact, sio vitisho.
Inawezekana labda
Mimi nataka fact. Kivipi Yanga sio underdog? Unafungwa goli 2-0 dhidi ya Al Hilal. Al Hilal yashindi goli 2-0. Magoli yake ni 1-0, 1-1, akafungwa juzi na Mazembe 4-0.
bila
Sasa utaniambia vipi? Fact gani inaniambia sio kibonde? Simba Sports Club angepangwa lile kundi asingevuka kwenda robo.
angevuka.
Asingevuka, angevuka.
Angevuka mapema tu.
Sasa kimataifa nani bora kati ya Simba na Yanga?
Simba bora.
Sasa tukirudi kwenye takwimu, Yanga rekodi ambazo zinambeba ni zile za ovyo ovyo. Mwaka 1998 aliweza kufungua bao 6-0 dhidi ya Raja Casablanca. Nafikiri watu wanajua.
Na rekodi ipo.
Nikijumlisha na hizi ambazo nimezielezea ambazo huwezi ukakaa kusikia mchambuzi anaziongelea. Na jambo la mwisho, ukiachana na kuongelea odds za kubeti, Yanga kapoa odds ndogo, MC Alger kapoa odds kubwa, kwa hiyo huyu alopoa odds kubwa ndo kibonde, huyu alopoa mpira wa wapi? Huo mpira wa wapi babu? Mimi nakwambia kitu kimoja, Yanga wanaenda kucheza na MC Alger.
Haihusiana
Kwenye redio walitakuwa wape tahadhari. MC Alger ameenda kwenye michezo 9 ya away, hajapoteza mchezo hata mmoja kabla ya kucheza na Yanga jana mchezo wa 10. Michezo 9 walikuwa hawajafungwa ya away. Iwe kwenye michuano yote, kwenye CAF Champions League, kwenye CAF kwenye local league, maana Algerian Professional 1, kwenye Coupe de Algeria. Hajapoteza mchezo wote. Anakuja mtu anakwambia oh, hii Yanga imepewa odds ndogo, MC Alger akapewa odds kubwa. Jamani, kwenye redio tunahitaji kuchambua vitu vizito, tuzisaidie vilabu vyetu vya Afrika. Wapeni watu insights. Insights manake ni uono wa mchezo husika.
uono wa mchezo husika kabla mchezo.
Usiwaambie vitu vya ajabu ajabu, odds, sijui bookmakers. Bookmakers si mabalozi wa beti. Watataka ule wewe atapata vipi pesa? Watu wote wa kila mtapata vipi pesa? Bookmakers anakuingiza mkenge ili aingize kipato. Sasa wewe unaenda kuniambia bookmakers kasema huyu MC Alger hivi na hivi, huyu hapa basi ndio. Hakuna mpira wa hivyo. Mpira upo hivi, unampa mtu insights. Hivi Mwarabu anataka pointi moja, Mwarabu, Mwalgeria. Unaniambia Serul Belouizdad alikuja hapa akafungwa 4, kwa hiyo MC Alger akija hapa atafungwa 4. Mpira wa wapi?
Wapi umesikia hivyo kuna mpira wa hivyo? Wapi?
Bila sio maneno.
Takwimu zinaonyesha MC Alger, umenelewa, hajawahi kukutana na uwepesi wa kuingia robo kama mwaka huu. Mwaka 2021 ilikuwa scenario kama hii, nimerudia tena. Alikuwa anahitaji alama moja nchini Tunisia dhidi ya Esperance Sportive.
Kudi.
Tunisia nafikiri watu wanaijua, Esperance watu wanaijua, wakina Fosi Mkulibali kipindi hiko mafundi.
Heavyweight hiyo timu heavyweight.
Unakuja unaniambia washindwe kupata pointi moja dhidi ya Yanga. Wametoa sare ya bao 1-1. Esperance wanatangulia dakika 13, Belkhideri anachomoa dakika 68, wanaenda kati. Zamalek kashinda kwa Tengwisi akina Pape Ousmane Sakho anachungulia hivi, anaona jamaa kachomoa, anaenda makundi. Ashindwa kumfunga Yanga.
Tena Yanga hii mchekea.
Yanga hii. Jamani wachambuzi. Tuheshimiane.
Bwana, kwa maana hiyo ni kwamba wachambuzi wengi wanaliharibu sana soka letu la Afrika.
Inawezekana hawajui. Inawezekana kwa sababu vitu mimi ninavyoviongea wengi hawavijui. Hizo ni record ambazo zipo ndani. Hichi kibegi kimejaa data humu. Umeelewa? Mnaoje kina Mchome kina tafuteni watu. Hizi kibegi kimejaa data humu. Niwapeni insights za mpira. Achana maneno maneno. Simba Sports Club wanaenda kushinda huu mchezo.
Bila shaka
Kabla ya mechi nilisema Yanga anaweza katoa sare au akafungwa. Imetokea hajatokea?
imetokea.
Mnyama anaondoka na ushindi.
Tupe takwimu za mchezo wa leo, unazionaje mzee?
Takwimu ni mnyama anaondoka na ushindi. MC Alger ni CS Constantine Kibonde kashiriki michuano ya kombe la shirikisho hii mara yake ya kwanza kuingia makundi kwenye historia yao.
Dulla, kitu pekee ambacho mimi nakifahamu kutoka kwako, wewe ni mchambuzi mzuri sana wa kusoma mifumo ya mpinzani pamoja na mwenyeji wa mchezo. Huu mfumo wa leo unauonaje?
Sasa hiyo video itakuwa ndefu. Cha kufanya baada ya mechi mimi nitaelezea. Baada ya mechi nitaelezea kiufundi nini kimefanyika dakika 90. Lakini leo Constantine atakuwa kwenye mid block, atazuia zaidi, Simba watakuwa wanashambulia. Very simple strategic. Hakuna kocha atakayekuja kujilipua kwa Simba kwa Mkapa. Hakuna huyo kocha, labda awe mjinga. Aje Al Ahly, aje Esperance, aje nani. Yani ujue kwenye bado sikia kafanya hivi kama no, atakaa kwenye mid block, namba kubwa atakuwa kwenye eneo lake, wanazuia boksi lao, Simba asitengeneze nafasi, watatambua kwa counter attack. Raja alishinda hapa kwa counter attack. Uongo kweli? Sasa kuna kocha ambaye atakuja hapa atasema najilipua. Hamna mbinu nyingi kwenye michuano ya CAF ya Afrika. Yanga ndo wanatumia mbinu nyingi, wanafungwa kila siku. Michuano ya Afrika inahitaji akili ndogo tu na mahesabu.
Mahesabu.
Bas, mimi nimemaliza. Twende kwa wengine.
Shukrani bwana Dulla.
Asante sana.